Halo, haloni, habari zenu? Natumai mko wazima, wazima kabisa wa moyo na wazima wa roho. Ijapokuwa mambo inakaa yani ni kama drama, ni kama video. Yani mambo hayaeleweki. Hayaeleweki kabisa. Mimi hata nashindwa sasa ni wapi kuzuri. Kama Kenya yetu, kama hao ndio wanafaa kutusaidia ama hao ndio wanafaa kupelekewa zile kesi zito zaidi. Sasa ni wapi basi tutaelekea sisi? Sisi wanyonge, yani wanyonge tutaelekea wapi? Yani huyo ni Senior David amelala hapo. Huyo naye ni Dollo amelala hapo. Hakuna mtu anajisikia. Yani yule mtu, hakuna mtu angemdhania ni mtu mbaya. Lakini kwa kweli hata kama walikuwa wamefungua macho mapema, kwa sababu Senior David ni mtu anaonaga mbali sana. Na sijui kwa nini hapa hivi hakuona red flag. Kama wakati ule mwingine walikuwa naenda msituni na Charles wakati wa Chorea. Na unajua pia wale waliwafuata kule msituni wakati Ibrahim aliwatuma, walikuwa pia wanaitisha 40,000. Na sasa hapa hivi huyu mtu hata kama ingekuwa yani ile kuona red flag kwa mapema, hawangemfikia ule mtu. Hebu imagine unaenda kukutana na mtu wa IPOA, hana ofisi, na mahali unaenda kukutana na yeye ni gas station. Yani totally. Huyu mtu hata ukimwangalia vile alikuwa amefaa, hafai mtu kama mtu ambaye yani anaishi maisha yake mazuri, anaishi kama mtu anakaa tu na wasiwasi nyakati zote. Sasa hapa hivi baka unashangaa kwani kunaendaga aje? Na nakumbuka sana hata Senior akimpigia simu anamuuliza uko wapi, umefaa aje? Anamuuliza maswali mengi ya nini, maswali mengi ya nini? Hapo hivyo ndio hata Senior David angepata habari nzuri. Yani I mean ile red flag angeichukua na mapema aweze kuona hawa watu kuna red flag. Juu ni red flag ilionekana mapema sana. Nashukuru sana watu wa nini, wa Senior David, yani team Senior David. Na nilisema kwa ile video yangu ya asubuhi kwamba mnakuwaga na IQ kali sana. Yani mnakuwaga watu very sharp. Nyinyi ni DCI, detective officer. Mliona kitambo sana na mkaona huyu ni yule mtu wa mafingumu ameshatumwa tayari. Ebu imagine, yani watu wanatumwa, yani mnatoka Nairobi, mnaacha watu Nairobi, yani IPOA ya Nairobi, mnatumwa confusion all the way to Nyandarua. Ilikuwa Nyandarua ama Nyagathia ama sijui Nyagathia. Yani all the way sijui ni Nyeri ama sijui wapi huko. Yani mpaka unashangaa si kwa ofisi mnatumwa, lakini mnatumwa muende mkutane na mtu. Huyo mtu hana ofisi. Alafu huyu mtu anasema leo alikuwa free, mara ndio huyo ati nilikuwa na familia yangu, mumenitoa kwa ofisi, lazima munilipe. Hakuna kitu mnaniambia, hakuna. Yani ameshakuwa na ile mahasira kali sana. Lakini wacheni niwaambie watu wangu, bado niko na tumaini kwa Mungu kuna raha, na kwa Mungu lazima kuna jambo zuri ambalo litatendeka. Unajua hata Biblia inatuambia kitu mzuri lazima ipitishiwe kwenye moto. Ni Mswahili alisema ama ni Biblia? Juu mimi nakumbuka hapo hivyo kwamba yani kitu mzuri lazima ipitishiwe kwenye moto ndio ijulikane kama ni original, ni gold. Unaona? Kwa sababu hii ya Senior David, yeye amepitishiwa. Yeye hata kama atakuwa gold, atakuwa original gold than what we know. Atakuwa original gold. Kwa sababu hii, yani hii yake imekuwa kali. Wana YouTuber wengi wamepitia mambo mengi sana. Lakini ya David imekuwa too much. Kutoka kule kwa kina Ndolo, sijui ni Kamles, ikaenda hivyo imezunguka mpaka mahali imefika.
And now it is like it's getting out of hand. Mi najua wako salama kwa sababu hii ni premiere, hii ilikuwa si live nini video. Najua wako salama na najua wataendelea kuwa salama. Mimi najua hakuna kitu ambacho kinakuaga hakina mwisho. Kitu kikianzia mahali lazima kitakuwa na mwisho. Na tuombe mwisho wake utakuwa mwisho mzuri kwa timu Senior David. Na tunatumai hakuna kitu kitaharibika. Hii tu ni majaribu na ni ya muda tu. Kuteseka ni kwa muda, lakini baraka ni za milele. Hata naomba tu mtu yeyote asiwe tempted kwenda kwa mganga kwa sababu ya yale ambayo hii majanga mengi ambayo imesidi. Yani kila mtu akuwe tu kwa maombi tu, tuendelee kusema Mungu you are still alive. Hata yaende aje, hata yakuwe aje, hata yakuwe vipi, bado Mungu taendelea kuwa Mungu. Manake baada ya hayo yote kutakuwa furaha. Na shetani atabaki akihaibika. Unajua wakati mwingine shetani anaweza ona akiwa na nguvu sana kwa sababu amewini the little battle. But remember, the big battle will be won by God. Si rahisi sana kumuona mtu mmoja akipitia haya yote. Imagine just one person. Baba yake ako hospitali. One person, shamba yao iliuzwa na anatazama na macho yake mtu anajenga. Imagine one person ako na ndolo na mama yake saizi ako amekidnapiwa kwa sababu anamsaidia Senior David. Imagine one person, DCI Fred anateseka kwa sababu ya kumsaidia that one person, Senior David. And imagine one person anakimbishwa na hawa wote, OCPD, OCS, IPOA, kila mtu anamkimbisha. Na si makosa amekuwa akifanya, ni kusaidia watu na justice. Kitu moja ningekwambia Senior David, if you happen to hear this, I know you listen to my analysis now and then. Ningependa tu kama ungesikiza tu vizuri. Niliona mtu kama Manzuli ama anaitwa Danga Danga Masuli pale. Wao walienda kwa IPOA na wakamanage kumfutisha kazi OCS Oscar. Please, kama ingewezekana ama ungekuwa na uwezo, enda umufikie, mwambie akusaidie, mupatane na IPOA, the real IPOA ambaye ataweza kuwasaidia. Manake hapa hivi kuna siri fiche. Mwenye aliyekupatia namba ya IPOA na kupata namba ya IPOA, mwenye na yeye akakuconnect na huyu mpumbafu huyu ambaye amewakujia na kuwatendea hiyo mambo amewatendea. They have the nini? They have the question to answer. Kwa sababu mwenye alikupea namba ya IPOA ni nani huyo? Huyo ndiye anafaa afikiwe kwanza. Manake they know everything. Lakini kitu bado pia nafurahia ni Mtume Elvis alikuwa amesema kuna hatari kubwa sana na kuna mtu anaona ametumwa na amefika Sagana. Ebu sikia, Sagana. Na mnaona mahali mumeenda kukutana na yeye. If you paid attention and listened to what Mtume said, Elvis, I think hata hiyo safari mulienda pale hamungeenda. Lakini tusemeje, yakimwagika hayasoleki maji. Si ndio? So ni kuomba, kwa sababu hata saizi tuweze kusema ungefanya, ungefanya. I don't think it's the time to that blaming game. Maji yakimwagika hayasoreki. Mtu anafaa sasa ajipanguse mchanga, aamke, aendelee na safari. And then you see where you can come. And with God I know you will finish this journey well. So God bless you guys. Mi najua kila kitu kitakuwa sawa. Saizi kuna kaa giza, lakini mwangaza utaonekana. Mimi bado nitasimama na kitu moja, najua ni Mungu ambaye ana nguvu. Amen.